Wamama hata wakifurushwa hapa wataenda wapi? Utatawala nani kama watu wote wakazi wa Kashani wamefurushwa?
Zaidi ya wenyeji 30,000 wa Kashani, gatuzi dogo la Kisauni jijini Mombasa, huenda sasa wakapoteza umiliki wa mashamba yao yenye ujumla wa ekari zilizopungua 917 kufuatia mzozo wa shamba hilo dhidi ya bwenyenye mmoja. Licha ya kuishi katika eneo hilo kwa miongo kadhaa, wenyeji hao wanadai kuwepo njama ya kuacha bila makazi.
Nilizaliwa mwaka wa 60 hapa, lakini shamba hii baada ya wale Gema kuingia wakati huo walikuja na tatizo la kwamba shamba ni yao. Wakati wa mara ya kwanza wakaulizwa kwamba shamba hii, na swala hilo hilo ndio tunasumbuana nao mpaka saa hii. Shamba hili nyinyi mwasema ni lenu, alemuuzia nyinyi ni nani?
Tukiambiwa hivi sasa tutoke Kashani, tutaenda wapi? Na sisi wenyewe tulianukia tukawa tuko hapa. So sisi hatutaki na hatutaki. Kile tunataka sisi ni hizi habari zifike katika ofisi yote ambayo inahusika, mpaka zifike mpaka kwa President Dr. William Samoei Ruto, ili tupate haki yetu. Vile tunavokaa hivyo tugawanyiwe, kila mtu apate sehemu yake vile.
Sasa hii kumetokea watu wa Gamaka wanasema hii ardhi ni yao kwa ajili ya kutunyanyasa hii ardhi yetu. Mimi kama mama na mimi kama mkaaji wa Kashani sijakubaliana na hilo jambo lao. Ninataka Bwana Rais, popote ulipo, popote unapokaa, ukae ukijua kuna huu mtaa wa Kashani una matatizo, ukaweze kutupea huduma yoyote ya kutusaidia kwa hii ardhi yetu, maana imefikia mahali pa kupokonywa.
Ili kutatua mzozo huo bado hawajafua dafu. Aidha, wanasema licha ya kufanya juhudi na kuenda katika mamlaka zinazohusiana na masuala ya ardhi, wakidai kuwa wamekuwa wakizungushwa bila kuelewa mustakabali wa mashamba yao.
Tumefanya submissions za National Land Commission ambayo jopo hili lilikuja mwezi wa 4 hapa Bandari College, na tukaenda kama wakazi wa Kisauni na tukawazungumzia, na wao wenyewe wakatuahidi kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 watatupatia verdict yetu kwamba either tumewin case ama kwa vipi. Lakini kulingana na ule uchochole ambao tunauona saa hii ni kwamba wao walihairisha, badala ya June 30 wakapeleka mpaka October 30. Tunaona huo ni udhalimu, na sisi kulingana na zile hali ambazo tunaziona sisi, tukiona kama mwezi wa 10 hawajatupatia tutendea haki, sisi we are moving to the court direction.
Hata hivyo, wameomba serikali kuu pamoja na Wizara ya Ardhi kufanya jitihada ili kuhakikisha wanapewa stakabadhi za umiliki wa mashamba hayo wanayoyataja kuwa kwenye harakati za kunyakuliwa.
Na kusema ukweli, siondoki, na wala mtu anayetaka kuja niondoa mimi labda amalize kizazi chote. Tulianza kujenga ni sisi wenyewe vizazi, na mashule ni sisi wenyewe. Kusema kwa ukweli, tunakuambia rais wetu Ruto, saa hii uelewe sauti hii, tunakueleza kwamba uambie kwamba sisi hatuondoki, tunalongoja ni serikali ije tupimie tupate karatasi ya kumiliki mashamba yetu.
Ama tunaomba serikali yetu hivi ya kwamba mashamba haya 360 tuje tugawanyiwe sisi ambao tuko jembe kwa jembe. Sisi tunajua kabisa kwamba hizi ardhi hazikuuzwa, hiyo tunajua. Na wale wote ambao wanaclaim walinunua ardhi hizi, hawa ni wanyang'anyi wa mchana.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.